Kwa majina ninaitwa Pastor Dominic, lakini kwa jina maarufu nafahamika kama Kiboko ya Wachawi. Tuko hapa Buza. Mimi niliamua kujitolea. Tumefanya mengi, tulikuwa Segerea, tulikuwa kwenye baadhi za hospitali, na leo tumeamua hii barabara ambayo pengine mtazamaji ataiona, hii ambayo inakuja mpaka hapa kanisani. Ni toka mimi nimefika hapa Buza. Mimi naipenda Buza sana kupita kawaida, na siipendi kwa maneno. Tumefanya jitihada kwa kadri Mungu alivyotuwezesha, lakini pia kwa wepesi tunaopata kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuturahisishia mazingira, hasa tunapohitaji kutoa mchango wetu kama wadau kwenye masuala ya maendeleo ya wananchi kwa ujumla. Kwa niliamua, we decided, nikasema hapana, hii barabara imekuwa na changamoto. Hasa ukifika pale kwenye maingililio, mvua ikinyesha kama hivi tena, bahati mbaya leo wakati tukio linaendelea, mvua imetangulia kunyesha kabla ya tukio lenyewe. Kwa ukifika pale kwa Lulenge unaona kabisa wananchi wanaokuja, wanaoishi huku, watu wanaofanya biashara huku, lakini pia waumini ambao wanakuja hapa kanisani, ziko changamoto mbalimbali ambazo wanazipata kufika hapa. Wako wenye magari, wengine wanatembea kwa miguu, wakifika pale mahali pa kupitia panakuwa upitikanaji wake anakuwa ni mgumu. Ndio tuna taarifa kwamba serikali kwa imeshatenga budget kwa ajili ya hii barabara, kuna miundombinu ambayo serikali inaiandaa, lakini sisi kama wadau tumeona at least wakati serikali inasubiri kuweka lami, wanasubiri wakati mwafaka wa kuweka lami, tukaona tusibaki kwenye mazingira ambayo sio mazuri sana mpaka pale serikali itakapoweka lami. Kwa tumeamua at least tu karabati miundombinu ya huku wakati ambapo serikali itakapoona wakati umefika. Hatufanyi kwa kiwango kile ambacho barabara imepangiwa kufanya, lakini tunafanya kwa sababu tuna moyo, tunapenda, na kwa ule uwezo ambao Mungu ametujalia tumeweza kufanya. So kama mnavyoona, tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho ametusaidia. Na cha kwanza, naipenda Tanzania, hiyo moja, lakini pia kuipenda kwangu Tanzania kusimfanye Mtanzania asahau kwamba mimi ni Mkongo. Alafu pili, mimi sio mwanasiasa. Na hata kama nikitaka kufanya siasa, natamani sana ikifika wakati niwe rais DRC, lakini sio Tanzania. Kwa hiyo mtu kufikiria mimi nafanya siasa kwanza ni ufinyu wa akili, alafu ni jitihada za namna moja ya kurudisha maendeleo nyuma. Lakini ninachokifanya nafikiri kiko wazi. Kiko wazi, kinajieleza kwamba hii barabara inahitaji ukarabati. Ndiyo serikali na muda wake imepanga ili barabara ipate ukarabati, lakini sisi ndo tunaokaa huko. Tutasubiri mpaka saa ngapi? Kwa wakati wa serikali ukifika watafanya kile ambacho wanaweza kukifanya, lakini kwa kuwa sisi pia tuliomba, unajua sijaamka tu asubuhi nikasimama hapa, no, tuliomba, tumejitahidi, ni muda mrefu sana tuliomba ili tukio la ukarabati lifanyike. Tulisubiri mpaka pale ambapo taratibu zao walipoona zimekamilika, that's why wameamua kuja kufanya. So kusema ninagombea, mimi sijaja kufanya siasa Tanzania. Mimi naipenda Tanzania, naitakia Tanzania mema, lakini pia na support maendeleo ya Tanzania, kwa sababu inabidi watu wajue mimi ni sijaja kutalii Tanzania, nimekuja kukaa Tanzania, lakini pia nimeoa Tanzania, nina watoto Tanzania, natumika Tanzania. So hiyo inatosha. Mimi ni aina ya raia fulani hivi wa tofauti. Napenda pia Watanzania wengine waige kutoka kwangu.
Jina langu naitwa Rashidi Saidi Mkenda, mjumbe wa shina wa eneo hili. Tupata furaha kubwa, hata wananchi walishangilia hilo kwa sababu kuna madimbwi mengi sana yanapitika, nashindika hata kupitika kwa mguu. Kero kubwa sana kwamba ina madimbwi, ina mchanga, haipitiki kwa bodaboda, hata wakati mwingine mvua hizi kwa mguu hazipitiki. Huu utakuwa ni mfano kwake, kwa sababu unapofanya utumishi hasa wa kiroho uangalie sana katika hali mfumo mzima wa kibinadamu, ziki mbalimbali ambayo utawatolea hawa watu, itakuwa kwamba wewe kweli unahudumia kiroho. Kwa hiyo wao wawe mfano kwao. Tuna watumishi wengi, hasa watumishi wa dini mbalimbali, wasihubiri dini tu, wawe tayari kuweza kuwasaidia hao wanaowahubiria, wawe salama na amani.
Mimi ni mkazi wa Buza Kidagaa. Kero za huku kwa kweli, barabara ilikuwa changamoto, ilikuwa na shida, madimbwi, magogo, michanga mingi.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa huyu kiongozi wetu Dominic Kiboko ya Wachawi, ametuletea maendeleo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Barabara ilikuwa shida kidogo. Moto zilikuwa shida kwa sababu huku kulikuwa na shida ya watu kupakia, tunapata tabu. Ila kwa sasa hivi namshukuru Mungu kidogo riziki tunapata. Mungu anasaidia. Na barabara japokuwa zilikuwa shida, lakini ndo kama hivi mnavyoona mambo yanakwenda salama kabisa.
Kwenye kazi yako kipi kitaongezeka baada ya barabara hii kukamilika?
Tutafanya kazi kwa nguvu tu, kuongeza juhudi, tupate riziki, mradi maisha yetu yaendelee kama wengine.